Msitafutiwe maadui na msitafutiwe marafiki, tafuteni wenyewe, mtachapa kazi vizuri sana. Kazi ni nzuri sana wilaya hii ya Tarime, tuna ushirikiano mkubwa sana, nyinyi wenyewe mtaona. Ndio ilikuwa inatafasiri mkoa wa Mara, lakini nilipowakuta humuoni hata mmoja anatembea na kisu, hata fimbo tu hawana. Yaani wako vizuri sana. Yaani unavyowatafasiri nje ya Mara ni tofauti na ukiwepo nao. Kwa hiyo msisimuliwe.
Mimi sio mgeni sana, ni mgeni wa eneo, lakini katika kazi hizi tutazifanya kwa pamoja. Kikubwa niombe tu ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, na mimi niwape ushirikiano wa kwangu nilio nao. Na nipende tu kurudia kilichosemwa na mwenyekiti wetu wa sekretarieti hapa kwamba mimi sitatengenezewa maadui au wala sitatengenezewa marafiki. Marafiki wa kwangu nitawapata mwenyewe na maadui wa kwangu nitawapata mwenyewe. Nitapokea ushauri ambao ni wa kujenga Chama cha Mapinduzi. Sisi ni idara ambazo tuko chini ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini jambo jingine ni wapongeze. Kazi ya uchaguzi wa chama na jumuiya zake ulipoanza, nadhani mlikaza buti. Na ndio maana hata tulipofika katibu, nadhani unapokimbilia kwenye kompyuta kipo kitu unachokifanya.
Muda wa uchaguzi.
Lakini niseme tu kwamba kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa UWT, nadhani na wenyeviti wengine wa jumuiya, waheshimiwa madiwani, taarifa zenu ninazo, na wapongeza na wenzio utawaeleza. Kwa kweli nikiwa niko Kilimanjaro nilikuwa najua madiwani wa viti maalum mnafanya nini juu ya kumsaidia katibu wetu ambaye ndio mlezi wa jumuiya za chama chetu cha Mapinduzi. Lakini niseme tu kwamba katibu umeeleza kwamba Wanatarime wana umoja na mshikamano, na mimi niendeleze hilo kwa kukandamiza na kusisitiza kwamba hiyo ndiyo nguzo yetu. Na niseme tu katibu wetu wa chama, niko tayari kufanya kazi ya jumuiya za chama. Jumuiya zote nadhani kwa kipindi hiki sasa hakuna cha kusema unakwenda eneo husika site kwenye kata, kwenye tawi ufanye kazi za jumuiya ya wanawake ya peke yake, hapana. Mimi ninachokifahamu siku hizi, katibu wa chama anapokwenda anafanya kazi za chama, anafanya kazi za jumuiya. Katibu wa vijana anapokwenda kule vijijini anafanya kazi za jumuiya vijana UWT pamoja na wazazi pamoja na za Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kazi zote hizo ndio zinakifanya chama chetu kinaitwa chama imara sisi. Kwa hiyo mimi niseme tu kikubwa tushirikiane.